Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhsha adhabaka inna adhabaka aljidda lilkuffari mulhiku. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni matumaini yangu kwamba nyote ni wazima, wasikilizaji wetu wapenzi wa TV yetu ya Msimbo Online TV, na imani kabisa tuko hadhiri na tuko makini kufuatilia darasa zetu mbalimbali ambazo tunazileta kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbo Online TV. Leo ndugu yangu mtazamaji wangu katika TV hii au chaneli hii, tuna mada moja adhimu sana, mada moja nzuri sana, inasema siri na maajabu ya aya 8. Siri na maajabu ya aya 8. Mwenyezi Mungu, siri na maajabu ya aya 8 zenye kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndo mada yetu ya leo, siri ya aya 8 zenye kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwenye kusoma. Wallahi ladhimu, ukitumia aya hizi 8 kwa kusoma na ukamwambia Mwenyezi Mungu haja zako, shida yako, hizi ni aya ambazo unakwenda kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anafanya jambo lako mara moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kutenda lile unalotaka biidhnillahi Ta'ala, kwa kutumia hizi aya 8 pekee ndani ya Qur'ani zenye siri na maajabu yaliyokuwa mazito sana. Nikuombe mpenzi mtazamaji, msikilizaji, fuatilia hii darasa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna faida unakwenda kuipata na wala hutajutia bando lako kupoteza kwa kuangalia darasa na mada hii ya leo biidhnillahi taala. Kwa ni waombe, angalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuna faida kubwa utakwenda kuipata. Na niwaombe wale ambao wanapita katika darasa zetu hizi lakini bado hawaja subscribe, wa subscribe, kwa sababu faida yake ni kwamba kila mada, kila darasa tukileta, wewe unakuwa mwanzo kupata mada na darasa kama hilo biidhnillahi taala. Kwa hiyo isikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuna faida kubwa unakwenda kuipata siku ya leo biidhnillahi taala. Ndugu yangu Muislamu na wewe ambaye si Muislamu, leo tunakwenda kuiangalia aya inayosema kun fayakun. Tunakwenda kuziangalia aya 8 zinazosema kun fayakun, ambazo Mungu akisema kuwa inakuwa. Takwenda kukupa utaratibu wake na jinsi gani utakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu haja zako na zile shida ambazo wewe unazozihitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee, ama yale mambo unayohitaji wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe kutumia hizi aya 10, aya 8. Na dua hii biidhnillahi Ta'ala, mimi binafsi yangu nilishawahi kuwafanyia baadhi ya watu. Nilishawahi kuwafanyia watu baadhi ya watu, na hasa wale ambao wenye majambo mazito, majambo magumu sana. Mara nyingi sana nilikuwa natumia aya hizi kama kilainishi cha kwenda kuyalainisha yale mambo ambayo kwamba wale jamaa au wale watu walikuwa wanahitaji. Na imani darasa hili ninapolizungumza hapa, miongoni mwao kama utakuwa unalisikia wataamini ni kweli hayo ninayosema kwamba nishawahi kuwafanyia baadhi ya watu kutumia aya hizi 8. Kwa leo nikaona nikuletee na wewe ndugu yangu katika imani, ili uweze kuzitumia na ukamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utaratibu huo. Twende tuingie katika darasa sasa. Hii aya kun fayakun, kwa jambo unalotaka kuliomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa shida, kwa haja, hebu dua hii ifanye kwa muda wa siku 3.
Lile ambalo we mwanadamu unaona haliwezekani, lile ambalo we mwanadamu unaona kwamba hili tayari limeshindikana, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo dogo sana shekhe. Mungu yeye amri yake atakisema jambo kuwa linakuwa. Kuna jambo ambalo kwamba wewe pengine ushakata nalo tamaa ukaona ah, bana mimi basi tena. Wallahi kwa Mwenyezi Mungu hilo ni dogo sana, ni sawa sawa na punje tu ya mtama kwa Allah. Tena pengine punje ya mtama ni kubwa sana, kwa Allah ni madogo sana hayo. Lakini kama utamuomba kwa dhati, kama utamuomba aliyakuwa umehudhurisha moyo wako biidhnillahi taala. Kwa hiyo utafanya kwa muda wa siku 7, na kila siku utapokuwa unasoma dua hii, unasoma dua hii ama aya hizi kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu akukidhie haja yako hilo mara moja, utakuwa unaanza na istighfari mara 100, bimaana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Ukimaliza mara 100 utamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad mara 100. Ukimaliza mara 100 hiyo utakwenda na tamko la la ilaha illa Allah mara 100. Mara ngapi? Mara 100. Unafanyaje? Unasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha mara 100. Ukimaliza hiyo mara 100 ndio unaanza kusoma hizi aya 8 sasa. Mimi nitakusomea hizi aya alafu nitakuelekeza zinapatikana sehemu gani biidhnillahi taala. Ya mwanzo kabisa nasema badi'u samawati wal ardi wa idha qada Allah wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Narudia, badi'u samawati wal ardi wa idha qada Allah, hapana, amna Allah, wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni hii, qalat rabbi anna yakunu li waladun walam yamsasni basharun qala kadhalika Allahu yakhluqu man yasha'u idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Hiyo ni aya ya pili. Ya tatu, inna mathalu Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabi qala lahu kun fayakun. Hiyo ni aya ya tatu. Ya nne ni hii, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ardi bilhaqqi wa yawma yaqulu kun fayakun qaulul haqq. Hiyo aya ya ngapi? Ya nne. Ya tano ni hii, innama qauluna li shay'in idha aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Hiyo ni aya ya tano biidhnillahi taala. Acha sasa nizirudie, alafu nikwambie kila aya inapatikana sehemu gani. Tuanze na ya mwanzo, badi'u samawati wal ardi wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Hii ni aya ya 117 inapatikana katika Suratul Baqara. Pili, qalat rabbi anna yakunu li waladun walam yamsasni basharun qala kadhalika Allahu yakhluqu man yasha'u idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Hii ni aya ya 47 inapatikana katika Suratu Al-Imran. Hii aya ya pili. Ya tatu inasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabi qala lahu kun fayakun.
Hii ni aya ndani ya Suratu Al-Imrani aya nambari 59. Alafu aya ya 4 nasema huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ardi bil haqqi wa yawma yaqulu kun fayakun qawluhu al-haqq. Hii ni aya ya 73 inapatikana katika Suratu Al-An'am. Suratu Al-An'am. Aya 5 ni hii inasema innama qauluna li shay'in idha aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Hii ni aya ya 40 inapatikana katika Surati Nahli. Zilizobakia nitakutajia nambari za aya kwa sababu na maelezo hapo ili ukatafute mwenyewe. Zilizobakia kuna Surati Yasin aya 82, kuna Surati Maryam aya 35 na kuna Surati Ghafir aya ya 68. Nimesema utaratibu wake unaanza na istighfari, astaghfirullah astaghfirullah mara 100. Kisha baada hapo utamswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli Muhammad mpaka mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza mara 100 utasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 100. Kisha baada hapo utasoma hizi aya mara moja moja, utasoma mara moja moja, utasoma mara moja moja. Ukimaliza mwishoni kabisa kule sasa, mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie ya Rabbi na kadha na kadha na kadha na kadha na kadha na kadha. Ukimaliza kusema zile haja zako, utalirudia neno kun fayakun, kun fayakun, kun fayakun mara 7. Baada hapo namaliza. Narudia, utaanza na istighfari mara 100, utakuja kumswalia mtume mara istighfari mara 100, utamswalia mtume mara 100 na utasema la ilaha illa Allah mara 100. Kisha baada hapo utaanza kusoma hizi aya mara moja moja, kwa maana hizi aya 8 utafanya mara 8, utasoma mara 8. Ukimaliza mara 8 unaanza kumwambia Mwenyezi Mungu haja zako, shida zako, mambo yako yote. Ukimaliza kabisa, mwishoni kabisa unalitamka neno kun fayakun, kun fayakun mara 7, kun fayakun mara 7 biidhnillahi taala. Utakwenda kuona muujiza na maajabu makubwa sana kupitia aya hii ya kun fayakun biidhnillahi taala. Inshallah, na imani umenielewa na utaenda kuzifanyia kazi biidhnillahi taala kupitia maajabu ya aya hizi 8 ambazo ndani yake zina neno kun fayakun, zina neno kun fayakun, zina muujiza na maajabu makubwa sana kutumia au kupitia aya hizi ambazo unakwenda kumbembeleza na kumlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biidhnillahi taala. Kwa leo tuishi hapa, tukutane katika darasa lijalo na kipindi kijacho cha adhkar na dua. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.